Kuna muda mwingine inabidi tufikirie timu yetu inakwenda wapi na inafika wapi. Tunafurahia labda wachezaji wengine kutolewa Simba kuja Yanga, labda vile vile tunafurahia wachezaji wengine kutoka Yanga kuja Simba. Je, sisi tunajifundisha nini juu ya hawa wachezaji? Yaani siku zote sisi ni kula vipolo vya wenzetu ama la? Neno langu nataka kusema kwa nini tusitizame mwelekeo mwingine? Kwa nini tusitizame wachezaji kutoka sehemu zingine ambao wako wazuri na ni bora? Kwa sababu sisi hatukatai Simba ni bora kuliko mchezaji na Yanga ni bora kuliko hata mchezaji. Lakini je, sisi tunajifundisha nini kupitia hawa wachezaji ambao wameachwa katika timu zingine, sisi tunachukua? Kuna muda mwingine inabidi tuelewe kabisa, tufikie tamati kwamba sisi tukiwa kama Yanga ama tukiwa kama Simba tujifundishe kupitia wenzetu. Sasa hivi tunatakiwa tuweke timu bora. Sasa hivi twende kufanya mashindano mazuri Afrika. Mashindano klabu bora lazima tufanye klabu bingwa tunakwenda wapi na tunaishia wapi, kuliko kwenda kuchukua wachezaji ambao ni tofauti sana. Mimi sijapenda hilo kutokea hicho kitu. Hivyo ndivyo nataka niseme, sijapenda kabisa, lakini kwamba nataka nikwambieni kitu kimoja, wako wachezaji wazuri kuliko hawa ambao wengine tunasumbuka nao sasa hivi.